Hii ni Starbrand TV kutokea nchini Tanzania na East Africa kwa ujumla. Cha kufanya ni wewe kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata notification zetu. Sasa binya alama ya kengele ili tuende sambamba kabisa. Mimi najua utakuwa na hamu ya kusikia hiki ambacho mimi naenda kukuelezea kuhusiana na msanii Harmonize. Unajua Harmonize ameweza kutrendi ndani ya wiki hii na wiki iliyopita. Kwa nini ametrendi? Mimi naamini utakuwa unaelewa ngoma ya Jane Miso ambayo inaitwa Omoyo. Ni ngoma ambayo ni kali kusema kweli na ni ngoma ya dini. Mapokezi yake yamekuwa mazuri kutokana na remix ambayo amefanya Harmonize. Sasa njia zimeanza kufunguka kutoka kwa msanii Harmonize. Ilianza kama masiara naamini, na hiki kitu nilikiona mimi kwamba inawezekana watu wakawa wameiponda sana ile nyimbo na baadhi ya watu walikuwa wakipinga sana ile nyimbo, lakini kama unamkumbuka au ushawahi kumsikia Dr. David, ni mchungaji mmoja ambaye alishawahi kumuita Goodluck kwenye kanisa lake na akampatia ofa ya gari. Kama ushawahi kusikia au ushawahi kuona iko kitu, basi itakuwa somo la kwa kwanza kukisikia kutoka kwangu. Sasa huyo mchungaji leo akiwa kanisani kwake ameweza kuizungumzia nyimbo ya Harmonize ambayo inaitwa Omoyo, na yeye binafsi anakuambia ni nyimbo ambayo ametokea kuipenda sana na ni nyimbo ambayo haina tusi hata moja, na ni nyimbo pia ambayo unaweza ukaisikiliza na ikakugusa zaidi. Sasa mchungaji kama huyu ni mchungaji maarufu sana na amesema anaomba nchi nzima itambue kwamba hiyo nyimbo ameipenda. Sasa hii ni habari njema kabisa kwa msanii Harmonize. Kama unavyojua Harmonize ni mpambanaji, ni msanii ambaye anatafuta ugali huku na huku kuhakikisha na anatoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Sasa nini maoni yako? Dondosha comment yako hapo, usisahau kusubscribe. Naamini utakuwa umefurahia hiki ambacho kimemtokea Harmonize, ikiwa ni baraka ya wimbo wake yeye pamoja na Jane Miso ambao anaitwa kwa jina la Omoyo. Kama bado hujausikiliza basi fanya kwenda YouTube, ingia kwenye account ya Harmonize na utaiona nyimbo ambayo imeitwa Omoyo. Je,